Hizi wanajiexpose, wanajiweka wazi kabisa. Sasa hivi hawajificha, wanakuambia kabisa mimi nimefanikiwa kwa mizimu. Yaani usije ukadanganyika, mwambie jirani usije ukadanganyika.
Usije ukadanganyika.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sisi mafanikio yetu tunajivunia kwa damu ya Yesu iliyomwagika wapi? Ila ukienda kule lazima umwage damu za watoto wako, damu za kuku, za nguruwe. Si umenielewa? Mwambie jirani utamaliza mifugo.
Utamaliza
Baada ya hapo utahamia kwa watoto wako.
Baada ya hapo
Anayetegemea ni tabiri. Nimeanza kutabiri. Daudi. Haleluya. Haya ni maneno ya mtu ambaye alienda kwa waganga sana. Watakuwa waganga. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ameokoka, ni mwanangu anakuja kanisani pale, alitoa ushuhuda wake mmoja, anakuambia hivi, mimi nilienda kwa kila aina ya mganga unayemjua wewe, lakini kuna mganga mmoja aliangukia kwake. Mtihani wa kwanza aliyompa akamwambia, usiku wa leo nenda kalale kaburini. Umeelewa vizuri? Kwenye kaburi lenye msalaba, lenye nini? Hajasema kaburi ambalo halina msalaba, maanake makaburi ya Kristo. Ndani ya Wakristo kuna neema. Kwa nini waganga wanakimbilia watu wakalale kwenye makaburi ya Wakristo? Kwa nini wakaogee kwenye makaburi ya Wakristo? Hebu angalie Mkristo mwenzako, mwambie mna neema hamjijui. Even hata ukifa waganga wanatamani dawa zao zifanye, ili zifanye kazi lazima ukalale kwenye makaburi lako. Mwambie jirani umesikia? Haleluya. Huo ni mtihani wa kwanza, akaushinda, akaenda kulala. Amen. Mtihani wa pili akaambiwa hivi, sasa unatakiwa ukae macho siku 3, hamna kulala. Hamna kufanyaje? Yaani hauruhusiwi kulala ndani ya siku ngapi? 3. Sio makaburini. Baada ya kutoka makaburini kapewa sharti lingine. Asilale ndani ya siku 3. Yaani leo, kesho, kesho kutwa na siku inayofuata. Anakuambia alikuwa anajifanya hivi. Mafanikio ni mazuri, ila sio mafanikio ya kujimwaga wewe mwenyewe damu yako. Mafanikio ya kujitesa wewe mwenyewe kwa kutafuta tafuta manguvu yasiyotokana na Mungu. Pigie Yesu makofi.